E bwana, Kichwa Ududu alikuwa amepumzika na mke wake Zai. Sasa wakati amepumzika, Zai alijisikia kukojoa. Sasa akamwambia Kichwa Ududu, Kichwa Ududu bwana nakuomba unisindikize kwa sababu ninahitaji kukojoa. Kichwa Ududu akasema usinisumbue bwana, wewe unafikiri mimi huko nje nitaweza na hili giza? Sasa akamwambia kwamba wewe nenda kakojoe mwenyewe bwana, au kama vipi, kama unaogopa kwenda kukojoa, chukua beseni ukojoe humu ndani. Angalia kichwa cha huyu jamaa. Kichwa Ududu hana akili jamani, hebu angalia kitu ambacho anamfanyia huyu mke wake Zai. Sasa nakwambia Zai atajuta kuolewa na huyu mwamba. Hebu imagine umeolewa ndani na mwanaume. Sasa kama tunavyofahamu mabinti siku zote wanakuaga waoga. Haya, unahitaji kwenda maliwatoni kwa ajili ya kujisaidia, unamwambia mume wako nisindikize nikajisaidie. Mume wako anakuambia kwamba jikojolee humu humu ndani ama kojoa kwenye beseni nitaosha kesho. Sasa kudadadeki, kitu ambacho kimekuja kutustaajabisha sana. E bwana, mama yake na Kichwa Ududu Aimini Ashura Kiuno naye ikasapoti hili jambo, akasemaje? Kojoa humo humo ndani kwenye beseni, mume wako ataliosha kesho. Hebu angalia akili za hawa vijana. Sasa bwana, Kichwa Ududu ameweza kubadilika sana na maisha ndio ameweza kumbadilisha. Unaambiwa ndoa sio mchezo bwana. Kichwa Ududu leo amebadilika, ameamua kwenda kujishughulisha na kazi. Lakini bwana, kama wanavyosema kwamba ndoa ni ya watu wawili na siri ya mapenzi ni ya watu wawili, baina ya watu ambao wanapendana. Ukimshirikisha watatu basi ataharibu mambo. Sasa Kichwa Ududu bwana, wakati huku yuko kwenye kazi, aliweza kumshirikisha huyu jamaa yake, akamuuliza bwana, vipi wewe umewahi kuoa? Huyu jamaa akamwambia hata sitaki kusikia swala la kuoa, sitaki kabisa. Sasa Kichwa Ududu akagusia swala la mimba. Jamaa akamwambia mimi nishakuwa na mwanamke alikuwa na mimba, lakini cha kushangaza nilikuwa nahudumia mimi, lakini kuna washikaji wengine walikuwa nahudumia. Sasa hiki kitu kimeweza kumjengea taswira mbovu sana Kichwa Ududu. Unafikiri Kichwa Ududu atalichukuliaje hili swala? Je, unafikiri Kichwa Ududu ataweza kuifikiria ile mimba ni ya kwake ya mwanadada Zai? Maana kwa ushauri aliopewa na ule jamaa ni mpuzi mtupu kabisa. Sasa ninavyofikiri ni kwamba hii series bwana itakwenda kupamba moto, kwa sababu ninafikiri mahusiano ya Zai pamoja na Kichwa Ududu yatakwenda kuishiria mbali, kwa sababu Kichwa Ududu ana akili mbovu sana. Kama tunavyofahamu alishawahi kuikataa mimba ya bwanadada mwingine huko. Je, unafikiri atakubaliana na hili swala la huyu binti kumwambia kwamba hii ni mimba yake na ashaanza kupokea ushauri usio na maana kutoka kwa mshikaji zake? Sasa tuje upande wa pili huku kwa nani? Kwa Ashura Kiuno. Ashura Kiuno bana leo amepata ugeni na aliyekuja ni huyu binti. Huyu binti nafikiri mnamkumbuka. Huyu binti ndo aliweza kuingizwa ndani na Mdeme, mzee wa Bakola. Sasa aliweza kuichapa mpaka ikakaa sawa sawa. Sasa huyu binti bwana aliweza kuahidiwa kwamba atapewa simu na mzee wa Bakola. Sasa amekuja huku amemuulizia huyu mama Ashura kinini, Ashura Kiuno kwamba imemkuta midfielder Kisheti. Sasa bibi huyo midfielder Kisheti atamjulia wapi? Akamwambia bwana, wewe umeliwa tayari, umekopwa hapo. Midfielder Kisheti mwenyewe kashakukimbia tayari. I mean Mdeme sio mtu wa kuchezea mwanamke alafu akamlipa. Sasa usichokijua ni kwamba kwenye hii tamthilia bwana, nimeweza kumpongeza sana Mr. Doko ama Kichwa Ududu kwa sababu ameipamba kweli kweli, hii kitu ni ya moto vibaya mno. Sasa nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili uweze kupata miendelezo ya vitu kama hivi hapa.